Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi Selina Kombani amevitaka vyuo vya utumishi wa umma kutumia sehemu ya mapato yake ya ndani kufanya shughuli za maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya vyuo na ununuzi wa vifaa vya kufundishia. Kombani ametoa wito huo mjini Tabora baada ya kutembelea mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa mbili la Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora ambalo hadi kukamilika kwake limekisiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.6. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Waziri Kombani amewataka wasimamizi wa matawi ya vyuo vya utumishi wa umma nchini kutotegemea ruzuku ya serikali katika maendeleo ya vyuo vyao, badala yake watumie sehemu ya mapato yao ya ndani katika kuboresha vyuo vyao.
Vyuo hivi visitegemee ruzuku ya serikali kwa 100% kwa sababu wenyewe wanakusanya ada. Kwa hiyo hiyo na ni pati ya ada ambayo wanakusanya kwa wanafunzi ni kuitumia kwa ajili ya kujenga majengo mbalimbali na kununua vifaa vya kufundisha na kufundishia. Kwa hiyo huo ndio wito wangu.
Mkurugenzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora, Lufunyo Hussein, amesema jengo hilo likikamilika litatumika kama ofisi za idara mbalimbali za chuo, maktaba na madarasa, na kwamba sehemu kubwa ya fedha za ujenzi huo zinatokana na ada.
Sehemu kubwa ya vyanzo vya mapato kwa chuo tunapata fedha kutokana na mafunzo ya muda mfupi ya kuwajengea uwezo wa watumishi wa umma, kwa maana kwenye taasisi za serikali, wizara, wakala na idara zinazotegemea, lakini pia kwenye haya mafunzo ya muda mfupi, muda mrefu, kwa maana ya ngazi ya cheti na diploma. Ada tunazochaji ndio vyanzo vyetu vikuu vya mapato, lakini pia tunategemea kupata ruzuku ya serikali kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
Lufunyo amesema mbali na mradi wa ujenzi huo, lakini chuo pia kinakusudia kufanya ukarabati mkubwa na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kufundishia. Baadhi ya wanachuo wamesema miundombinu ya chuo iliyopo imechakaa, hivyo kukamilika kwa ujenzi huo kutasaidia kuondolea kero ya kusoma kwa kupokezana vyumba vya madarasa.
Endapo hilo jengo litakamilika, tatizo la uchache au ugombaniaji wa vyumba vya madarasa litapungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu madarasa tulionayo ni machache na wanafunzi tuko wengi sana.
Kutapunguza tatizo kwa sababu sasa hivi kuna uhaba wa vyumba vya madarasa, wanafunzi tunaingia kwa shift, kuna vipindi vingine hadi jioni. Kwa hiyo jengo hili likikamilika kidogo itasaidia watu watapata sehemu za kusomea.
Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora ni kati ya matawi matano ya chuo hicho nchini, ambapo mengine ni Magogoni Dar es Salaam, Mtwara, Singida na Tanga. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.